Bana, wanasema ayawi ayawi sasa yamekuwa. Mtu mzima Jeshi Tembo tayari ameweza kukamilisha ile ahadi yake ambayo aliitoa.
Ya, moja kati ya vitu ambavyo kwa sasa vinaongelewa zaidi au vina trends kwenye baadhi ya mitandao ya kijamii ni kuhusiana na ili swala la Harmonize pamoja na KAJALA.
Ndio. Ndio. Kuweza kumpatia gari tena nyingine ya pili, ina maana yamekuwa magari mawili.
Ya, yamekuwa magari mawili sasa, lakini pia usisahau kwamba kupitia kwenye Insta story yake ameweza kuposti pia gari ya mamake. Kwa hiyo tunaweza kusema kwa siku ya leo tu yameweza kuonekana au yameweza kudondoka magari mawili mengine mapya tofauti na lile la kwanza ambalo lilikuwepo, ambayo ilikuwa ni Range ile nyeupe.
Ndio. Ile nyeupe ndio ilikuwepo awali.
Ya, lakini kama mtazamaji anakumbuka kwenye siku za nyuma tumewahi kuongelea issue ya magari ambayo Harmonize alikuwa ameahidi kumletea KAJALA, ambapo alisema gari ya kwanza itakuwa ipo imeshafika ambayo ilikuwa ni ile Range nyeupe.
Ndio. Ndio. Kwamba ambayo ndio ile nyeupe sasa.
Ya, lakini pia aliahidi kuleta gari nyingine nyeusi.
Nyeusi ambayo alionyesha akasema sasa hivi iko mpakani Tunduma, na akasema siku ya Ijumaa ambayo ni leo kila kitu kitakuwa sawa na imeweza kuwasili.
Ijumaa itawasili. Ya, sasa leo kupitia Instagram page yake tumeweza kuona kile kitu ambacho Harmonize aliweza kuahidi ni kwamba leo kimeweza kutimia.
Ndio.
Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba ni mtu ambaye sio mtu wa maneno, kwamba alichokuwa amekiahidi ya ni kwamba sasa hivi kimetimia sasa.
Ndio. Ndio. Ni mtu wa action kidogo.
Kwa hiyo lakini pamoja na hayo yote bado imeendelea kuacha mijadala katika mitandao ya kijamii, wengi wakiwa wanajiuliza zaidi na inakuwaje mbona Harmonize amekuwa akihangaika sana, kuna nini hapa katikati?
Yeah. Kwa anahangaikia penzi la mwanadada KAJALA Frida.
Ya, wengi wamekuwa wakioji sana hicho, kuna kitu gani? Wengine wameenda mbali zaidi na kuhusisha na imani labda za kishirikina kwamba huenda labda ya anafanya kazi kubwa, kwamba kile kitu ambacho labda walikuwa wameahidiwa kitatokea ni kwamba sasa hivi kinaendelea kutokea.
Na kudai kwamba mganga wa KAJALA sio tapeli. Ndio, moja kati ya comment ambayo nimeweza kukutana nayo ni kwamba Harmonize, ina maana hatuoni sisi wanawake wengine, mbona anahangaika na huyo? Wanawake wanamlalamikia bana. Wanaona kama vile ameelekeza akili yake kwa mwanamke mmoja, na wengine wanaona hivyo wenyewe hawana thamani au inakuwa vipi?
Ni kwa sababu tu Harmonize naye ameamua kujikita ameamua labda kuja na upande wake, ameona ni sehemu ambapo ndo thamani yake ilipo au ndo sehemu ambapo furaha yake anaipatia.
Koko. Ndio. Ndio, ndio.
Japokuwa wanawake ndio wapo wengi, ila
Lakini kuna sehemu wanasema kila ndege hutoa kwenye mti au upendao bana.
ya kwa hiyo huenda Harmonize akawa ametua kwenye mti wa KAJALA ambao ndio anaona anafurahia, ndio anaona maisha yake yanaenda vizuri anapokuwa hapo. That's why ameamua kupambana na kuwekeza nguvu nyingi sana katika kuomba msamaha.
Ndio.
Unaweza ukaona kwamba ni kiasi kikubwa cha pesa mpaka sasa ameweza kutumia ili kuweza kuomba huu msamaha.
Ndio.
Tumeona akiweka mabango barabarani, lakini sio mabango, tumeona akiendelea kutoa zawadi mbalimbali, na leo anatoa tena zawadi ya gari jingine ambalo alikuwa amekwisha liahidi ambayo ni Range Rover.
Ndio. Yeah.
Lakini pia thamani yake sio ndogo kama ambavyo wengi wanadhani. Ni gari ambayo kiukweli ana kosti gharama kubwa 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 sana.
Yeah. Hiyo nimependa the way ambavyo anakuwa anajitoa kwa namna moja ama nyingine kuweza kuhakikisha vile vitu ambavyo amekuwa akiviahidi kwa ajili ya mwanadada KAJALA Frida, KAJALA Masanja, amekuwa anavitimiza. Last time tuliona ameleta magoldi, mathamani, lakini vitu tofauti tofauti kwa ajili ya mwanadada KAJALA. Sasa magari, kipindi anaahidi watu wengi walijua ni uzushi.
Ya, wengi walijua uzushi kwa sababu moja kati ya vitu ambavyo kwa sasa Harmonize anaweza au anajua kucheza navyo ni mitandao.
Ndio. Yeah.
Kwa hiyo wengi waliona labda jamaa amekuja tu kuongelea kwenye mitandao na kutaka ile fame, lakini kiuhalisia ni kwamba ukiangalia hiki alichokifanya Harmonize ni kwamba ni kitu serious na kinatoka moyoni, kwa sababu anahitaji kurejea tena katika mahusiano yake ya awali.
Ili apate kutrendi. Ni kitu serious kabisa. Na wengine katika mahusiano ya kimapenzi na mwanadada KAJALA Frida. Wengine pia kunao watu mwanzoni kipindi Harmonize anaanza hizi harakati, most especially ambapo aliweka bango.
Ndio.
Mwanzoni bango halijajulikana ni nani aliliweka, lakini mwenyewe alikuja kudeclare na kusema kwamba amelipa takriban milioni 10. Watu wengi walihisi kwamba Harmonize amekuja na technique ya kutaka kuipoteza 4. Wengi tukifahamu kama First of All ni EP kutoka kwa msanii Diamond Platnumz. Watu wakadhani kwamba ana target ya kutaka kuipoteza 4, kumbe la hasha bana.
Ya, moja kati ya vitu ambavyo pia viliweza kujadiliwa sana au viliweza kuzua mijadala kupitia mitandao ya kijamii ni hiki kitu cha Harmonize kuweka lile bango la mwanadada KAJALA.
Ndio. Ndio.
Watu wakawa wanaenda mbali na kusema kama ambavyo umesema kwamba huenda labda ni plan tu ya kushusha ya, lakini kumbe Harmonize alikuwa na malengo yake, alikuwa na maono yake kichwani mwake, na moja kati ya vitu ambavyo naona alikuwa amevitarget ni Kumrejesha mwanadada Kajala katika mahusiano yake ambayo alikuwa nayo hapo zamani.
Ya kutaka kuishusha 4. Ndio. Kutaka kumnani kama mwanzo eh.
Kwa hiyo watu kuwa na maoni tofauti tofauti sio mbaya.
Ndio.
Lakini watu waendelee kuona kila anachokifanya kwamba hakuwa na maana nyingine tofauti zaidi ya hii ya kutaka kuomba msamaha.
Ndio.
Sasa ukweli wote umeweza kujidhihirisha leo ambapo ameweza kutuonyesha live kabisa kupitia Instagram page yake.
Ndio.
Watu watajiuliza kwa nini mwanzo alikuwaga akiomba samahani labda kwa kupitia posti tu, kwa kupitia Insta stories na kuweka vimaandishi tu, ila leo yeye mwenyewe ameamua kujirekodi na kuonekana kabisa akiomba samahani huku akionyesha zile zawadi ambazo alikuwa ameziahidi kwamba zimeshawasili na anamkaribisha tena waje kuishi wote.
Ndio. Ndio. Ya kikubwa ambacho hapa mi nakiona ni kwamba huenda Harmonize kuna maagano fulani ambayo alikuwa ameingia yeye pamoja na Kajala ambayo mpaka kila siku akiwa anakaa anakuwa anayawaza mpaka yanamuumiza, na inawezekana waliingia maagano mengi sana, waliweka plans nyingi sana, na ndio maana kila mmoja alionekana amekolea ndani ya penzi lake, kwa sababu Harmonize alionekana amekolea kwa kuchora tattoo, lakini pia Kajala mwenyewe akakolea kwa kuchora tattoo pia kwenye shingo yake, ambapo Kajala alichora H na Harmonize akachora K.
Ndio. Ndio.
Pengine haya maagano nahisi ndio anakuwa anamtafuna Harmonize mpaka anakosa usingizi, licha ya kwamba yeye ni maarufu na ana mpunga mrefu, ana kila kitu, ana deals tofauti tofauti.
Ya, huenda vikawa ni moja ya sababu ambazo vinamfanya Harmonize ashindwe kuvumilia pindi akikumbuka yale mambo ambayo wamekuwa akiyapitia wawili hawa, inakuwa ni kama inachoma moyo hivi.
Ndio. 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 Ni kama ndoto inamrudia hivi.
Kwa hiyo Harmonize ameshindwa kuvumilia na kuamua kuja kuomba tena samahani ili aweze kurudi na waendelee kwenye kile kitu ambacho walikuwa wamekianzisha pamoja.
Ndio, ndio. Na mahusiano yaweze kurudi kama zamani eh.
Ya, ndiyo. Kwa hiyo kuomba samahani sio tatizo, lakini njia ya kuomba labda ndio inaweza ikawa tatizo.
Ndio.
Lakini hata kwa Harmonize njia ambayo ameweza kuitumia ambayo ameweza kwenda in public kabisa na kuelezea hisia zake. Na yeye mwenyewe anasema kwamba angeweza kumfuata yeye na kumpa kila kitu ambacho amekinunua kimya kimya, lakini ameona ni vizuri zaidi kuelezea publicity kwamba anaomba samahani na ameweza kujutia kosa lake, kwamba dunia ijue kwamba alikosea na sasa ameweza kujirekebisha, anahitaji nafasi nyingine tena.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo hichi alichokifanya Harmonize leo of course ni kitu kizuri na kimewa inspire watu wengi. Hata ukiangalia kwenye comments watu wameweza kupongeza, lakini pia watu ambao wana maoni negative hawakosekani kila sehemu.
Ndio. Sawa. Nilikuwa najaribu kupitia baadhi ya maoni. Kuna mtu mmoja anasema Harmonize kuna kitu alipewa. Huyu mwingine kasema jamani, hivi gari limekuja na ndege. Huyu mwingine kasema haya, Mwijaku yuko wapi aliyetuambia washarejeana na Paula kaachwa. Huyu mwingine kasema huyu anapoelekea hii ni hatari. Huyu mwingine kasema naye si amsamee mwenzie, mtu hadi anywe sumu ndo roho yako itafurahi, au na tusikuone msibani. Hicho ndo kitu ambacho watu wanakuwa wana comment. Tunajua mashabiki wanakuwa na maoni tofauti tofauti.
Ya, ndio.
Baadaye hivi tutaweza kusogeza na kila kitu ambacho kinaweza kuhappen. Mwishoni mwa video hii usisahau kutokea maoni yako comment section, like na kusubscribe. Utakuwa umetisha kinoma noma. Naitwa Elvis.
Naitwa Bella.
Tuna sign out.